Na viongozi wote ambayo wako mahali hapa. Kwa hayo machache, Mungu.
Sasa nimejua wakati kiangazi naingia, tuko na shamba iko hapo kwa reli. Nimekuwa nikijaribu kujua ni nani amekuwa akileta ng'ombe zake hapo, zinamalizia zile zetu, na kumbe ni wewe. Tutaongea hiyo maneno baadaye. Your Excellency, ni kwamba hata from here we are observing kwamba sometimes when we are friendly, it's important that we remain united. Mimi naomba united opposition, because we are united, tutakaa tumeshikana. Wale wengine wanakaa kama fisi, wanachungulia tu, wanangoja waone kama kuna kitu itaharibika hapa. Kwa hivyo mimi naomba mchungaji, tafadhali uendelee kutuombea, tukae tumeshikana as united opposition, kwa sababu tukikaa pamoja hii itakuwa one touch one, na hakuna doubt kabisa. Number two and the most important thing ni kwamba hii serikali imeturudisha enzi za nyuma sana. I am very shocked and embarrassed to be a leader in Kenya today. Kwa sababu badala ya kupatia Wakenya maendeleo, tunaenda tunawapatia loose change, kitu inaitwa handouts. Badala ya kupeana pesa ya capitation, watoto wapate 22,000, tunapeana 16,000, tunabaki na 6,000 ya kila mwanafunzi, alafu tunakuja tunapatia mzazi wake 200, alafu anatupigia makofi. It is an embarrassment. Kwa hivyo mimi nawaomba, nimesikia mnaitwa Kajiado, mmeitwa State House, msikose kuenda, endeni, lakini mkumbuke kuna tofauti ya kura na kula. State House tunaenda kukula, lakini wakati conscience, enda pale chukua handout. And I will tell you what the danger is. We have a yule aliwekelewa ile kiti ambaye Riggy G alichaguliwa na Wakenya. Si mnamjua? Yule aliwekelewa kiti ambaye Riggy G alichaguliwa na Wakenya. Wakati alikuja mbele ya bunge, kamati ya bunge, alisema mali yake yote vile inatoshana. Lakini sasa kwa wiki moja anapeana karibu milioni 20 akifanya harambee. Hiyo pesa inatoka wapi? Hiyo pesa inatoka wapi? Wacha niwaambie, hiyo sio pesa yake. Hakuna mtu amechukua mshahara yake atupatie. Hiyo ni mali yetu, mali ya umma. Na ile kitu inanishangaza ni kwamba tunajaribu kupiga hesabu mahali inatoka hatuoni. Kwa hivyo afadhali yule mwizi unajua anaiba wapi kuliko huyo anaiba na ujue anaiba wapi. So ikifika 2027 hao wezi wote kwanza tuwapeleke nyumbani. Mwisho kabisa, mimi nimechunguza na nimeangalia na nimeona iko watu wanataka kuvamia Mount Kenya. Na nataka kuambia, mkitaka kuingia Mount Kenya, mjue hata sisi watu wa Wiper, we are part of the Gema community. Sisi tuko hapo ndani. Na mkileta wheelbarrow, hata mkiipaka rangi gani, wheelbarrow ni nini? Ni wheelbarrow. So kuna wheelbarrow tumeona sababu ile ya yellow inakataliwa, wameanza kupaka rangi ingine. Hata mkipaka ile blue ya Wiper, hiyo itakaa bado ni wheelbarrow. Kwa hivyo wheelbarrow sisi hatupandi. 2027 viongozi wako hapa, president wako hapa, deputy yako hapa, wale wameshikilia serikali tunawaona hapa. Wale wengine wajipange, wajue vile hii kazi ya upinzani inafanywa, waongee na mimi, mimi nitawafunza kidogo. Mungu awabariki, asante sana kwa kunisikiza.
Asante, tumpigie makofi Mheshimiwa Mbui ambaye ndio deputy wetu na pia ni mbunge wa Kathiani. Nikikaribisha seneta wetu, nataka niseme hapa kwa hii mkutano, 2027 gavana ule yuko amemaliza term yake, hatasimama tena, na mpaka tuchague gavana. Tumechagua deputy governor wetu wa kwanza alikuwa ametoka Loitoktok, ni Kisongo. Miaka ngapi? 5. Lenku amekalia kiti ni Kisongo miaka 10. This time kiti haiwezi rudi Kisongo. Hiyo ni sawa sawa. Watu wanajaribu kutupigia mahesabu ati Katoo anatafuta kuwa governor.